Baada ya mwili wa Papa Francis kuhamishwa kutoka kanisa la Casa Santa Marta Vatican hadi kanisa kuu la St Peter's Basilica hapo jana, waumini wa kanisa Katoliki wameendelea kumiminika katika kanisa hilo kuona na kuuaga mwili wa Papa Francis kabla ya mazishi yake kufanyika rasmi siku ya Jumamosi katika kanisa hilo, kinyume na viongozi wengine waliozikwa Casa Santa Marta Vatican. Hapa nchini, kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula wamefika katika makazi ya Vatican jijini Nairobi kutoa rambirambi zao rasmi, Odinga akimsifia kwa utu wake na kutetea wanaodhulumiwa, akitoa mfano wa Gaza.
Voice of reason. He has spoken for the downtrodden, he has spoken for the oppressed, whether it was in Indonesia, whether it was in Gaza, whether it was in Mexico, wherever it was, he has spoken very strongly against injustice. Traveled to those places to condole with those who have been bereaved. That's why his death is a big, big loss to humanity. We hope that the Catholic Church will be blessed with another pope of the style and kind of Pope Francis, what we just lost.
Spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula akisema kuwa Papa Francis alishinikiza undugu baina ya wananchi wote ulimwenguni na pia kuhakikisha utangamano wa jamii bali sio utengano.
In 2015, Pope Francis visited Kenya and he left an indelible mark on the minds of Kenyans. Paid tribute to him in the House, observed a minute's silence, and in my communication, I quoted one of his very profound statements, that the world is like a public hospital that heals wounds, that warms hearts, that he stood for building bridges between people and communities and not barricading walls around people and communities, where every next person is a brother or a sister, regardless of their background, their race, their religion, their standing in society. So as a House of Parliament, we stand with you as the representative of our Pope in mourning this tragic loss.
Aidha, Wetangula amedokezea kuwa atasafiri Vatican kwa ajili ya kuwakilisha Rais Ruto katika hafla ya mazishi siku ya Jumamosi wiki hii.
Our president is out in China. He has nominated me and instructed me to represent him at the burial of the Pope on Saturday. So I'll be leaving tonight for Rome to go and join other world leaders in sending off our Pope. Kenya.
Fredrick Wambua, Undugu TV.